Kitu kimoja hivi kwamba chochote ambacho kinaleta matokeo basi kinahitaji na akili yako. Ndio maana hapo awali nilisema kuwa unaweza ukawa na nguvu kama una akili kazi, unaweza ukaja nikwambia fanya hiki na fanya kile na bado ukashindwa kufanikiwa. Kumwona mtu amefanikiwa ni jitihada zake.
Ukisikiliza ule wimbo wa Baraka ule, idea yake anavyoimba kila kitu mle, anaenda kuomba msaada kwa mababu waweze kumpa pesa, sio waweze kumpa mali. Kwa dunia sasa hivi ambayo tunaishi sasa hivi, kuna uwezekano wa hivyo kijana kutoka mjini au kutoka sehemu kijijini akaenda kuomba pesa sehemu ya wazee au sehemu afanikiwe kupata hizo pesa?
Hii anafanikiwa. Hii bro, hujui?
Sijawahi kusikia.
Ah, jamani. Hivi kabisa kwamba alafu nasema ndio maana kuna kitu kimoja nataka nizungumze. Siwezi kuwalaumu watu. Huwa naweza nikalaumu mazingira pia ambayo sisi tunaishi. Umeelewa? Mazingira yanamfanya mtu asitambue asili. Sababu kuna baadhi ya vitu tayari vimeshascape tuko navyo katika ulimwengu. Mizimu ya nyumbani, kuheshimu nyumbani, kwenda kujiorganize na mizimu ya nyumbani na kufanya wewe kutia nguvu kwenye mambo yako. Ukifanya hivyo unafanikiwa. Yaani iko hivi, ili tuweze kufanikiwa inabidi tuende kwenye ukweli, tuende kwenye kufanya. Unapokwenda kuomba mtu wa karibu yako anapokufa, kama ni babu yako, wazee wa zamani walikuwa wanasema anabaki kuwa ni mlinzi wa familia. Mtu anapokufa yeye hawezi kukusaidia pasipo wewe kusafisha njia ili akufikia aweze kukusaidia. Wewe unapokufa unakuwa kamili. Wewe sasa hivi sio kamili. Yaani mwanadamu sio kamili. Baada ya kufa ndo anakuwa kamili, amekamilika. Mwanadamu ana uwezo kuiona kesho. Yaani wewe hapo umeona wewe hapa, wewe unaishi leo yako lakini ulishaiishi jana.
Hebu tueleweshe hapo kidogo, kuna watu hawajakuelewa kabisa naamini. Hebu tueleweshe kidogo.
Jana iko hivi, ili uweze kuishi jana. Katika mazingira ya kispiriti kuna utendaji wa kiroho. Ndio maana 90% mtu anaweza kaiota kesho yake. Alafu after hapo ndo anakuja kutenda katika mazingira ya nyama kwenye uhalisia. Lakini uhalisia wake uko rohoni. Wewe bro unapokufa unakuwa kamili, unaweza unamjua adui yako. Yaani baada ya kufa tu unajua kumbe rafiki yangu alikuwa ni mnafiki, kumbe yule alikuwa ni hivi, kumbe huyu alikuwa ni hivi. Mwanao vitu vyote alivyokuwa anakuficha inakuwa ni vyote unaviona. Kwa ili sasa namna ya kumfikia wewe huyo mtu inakuwa ni ngumu kwa sababu kunakuwa kuna ukuta pale. Katika mazingira ya kispiriti ni mtu ambaye ameaga, hawezi kukufikia wewe moja kwa moja. Sasa ili akufikie ni nini? Unafanya matambiko. Tafsiri ya matambiko ni kusafisha njia huyo mtu aweze kukusaidia. Ingekuwa tu wao wana uamuzi wa kusema ngoja nimsaidie mtu fulani, yani kila mtu ambaye amefiwa na mama yake yeye angekuwa tajiri. Lakini kitu pekee ambacho kinakufanya ufanikiwe, kuna jitihada, kuna nguvu na umegewa akili. Kuna vitu ambavyo unapaswa uvifanye ili vile vitu vikufikie bro.
Ndio.
Yaani kuna namna ambavyo leo mtu anaweza akaishi hapa mjini akasema ngoja niende nyumbani. Akaenda kwa feeling kwamba naenda kuwaenzi wazee wangu. Kaka, kuna energy ambayo inaingia ndani yako. Yaani anafika kwao anasema dua ile eneo alikuwa anaishi babu ile, anakuwa very proud. Kuna nguvu ambayo inaingia ndani yako. Umeelewa eh? Kwa sisi binadamu ili tuweze kufanikiwa kuna vitu ambavyo tunavitegemea. Kwenye swala mafanikio linahitajika nguvu ya ndani. Na nguvu ya ndani ni salama kushirikiana na mababu zako.
Naomba nikuulize kitu hapo. Umezungumzia mambo ya ulimwengu mwingine. Wasema mtu akifariki anakuwa anaona sometimes anaona vitu ambavyo vinatokea duniani.
Anakuwa ni mlinzi wa familia.
Umesema hivyo. Sasa wewe umejuaje hivyo vitu?
Mimi nimejuaje? Okay, nataka nikutolee tu mfano mdogo ili uweze kunielewa. Napenda kuongea kwa mifano. Kuna kitu ambacho naongea, kwa nini watu Manyanda wanakufuatilia wengi? Kwa sababu napenda kuongea kwa mifano. 90% watu ambao wanakufaga pale Muhimbili, final say muda ambao wanakata roho wanataja majina ya ndugu zao. Ni uongo kweli? Watu ambao wametangulia. Unajua kusikia hiyo?
Nimeshakusikia.
Unajua kusikia? Sasa wao wanawaona vipi huko wakati wao tayari wameshatoweka? Ulishakuhadithiwa kwenye dini yoyote kwamba mtu anapokaribia kufa na anamwona ndugu yake?
No, sija kusikia kitu kama hicho.
Lakini uhalisia upo. Ukaenda Muhimbili hayo mambo yapo. Uongo kweli? Yaani hapo iko hivi, twende kwenye uhalisia na ukweli.
Ndio.
Kuna dini yote imeelezea mtu anapokaribia kufa anamuona ndugu yake, labda mama yake au bibi yake? Hakuna.
Hakuna.
Hakuna dini ambayo inaelezea hivyo. Okay, sawa.
Tumekubaliana. Na maana mniuliza hivyo kwa sababu najua nataka niongeze huko, au labda pointi ya swali kama kuna mtu ananitazama ndio huko huko kwamba wewe umejuaje.
Ndio huko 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 huko.
Sawa, ile ndio dini ambayo imetufunga kwa staili hiyo. Ni sawa, inaelekeza amani, inaelekeza mambo mengi sana.
Ndio.
Ni kweli lazima tufuatishe. Lakini tuende kwenye uhalisia sasa, ukweli, nazungumzia ukweli. Ukweli nenda, mimi bibi yangu kipindi anakufa alimtaja marehemu mume wake. Huo ndio ukweli ambao dini haijaelezea. Bibi yangu kipindi anakufa alitaja marafiki zake ambao mimi mwenyewe nawajua, ambao walitangulia mbele zake. Hakunitaja hata mimi ambao niko hai. Huenda kama ningekuwa mimi nimekufa huenda angenitaja. Kwamba nasema fulani ananiita. Anasema tena kipindi ambacho anataja akaja akapata uafueni. Baada ya kupata uafueni ndo akafa moja kwa moja. Kwamba mtu anapokaribia kufa anawaona wale ambao walikuwa wanaishi nao kipindi hapa duniani.
Wanaishi nao.
Kwa kuna maisha mengine nje ya na pia umejuaje? Ili utambue vitu vingine, ili tujue ukweli inabidi tuanze na mwanzo. Sisi sasa hivi kijana unamuelewesha kitu unaanzia mwisho. Inapaswa uanzie mwanzo. Yaani kijana apokuuliza swali, kwa nini kuna moto? Inabidi uulize, kwa nini umeniambia kuna moto? Unaelewa?
Ndio.
Mtu inabidi ya kuanza kufafanulia pale mwanzo. Usiniambie oh, kwa sababu ilikuwa hiyo ni historia. Vitu lazima vio vinaashiria hapa katika ulimwengu wa kawaida. Mungu ni zaidi ya wote. Kwa nini asingeleta viashiria ambavyo vinatutafsiria kwamba sisi tunaenda wapi? Mtu akiniambia kufa kulala naamini, kwa sababu aliyekufa hana fahamu. Na hata aliyelala pia hana. Naelewa hapo. Huo tunaleta kwenye uhalisia. Mtu akiniambia ukifa ndo kwenye mazingira mengine kweli, hata ukiota unaweza ukapaa. Yaani ukiwa katika mazingira ya kispiriti kuna mtu anaota anapaa. Uongo kweli? Sasa kwa nini anapaa? Kwa mtu anapomwambia wewe baadaye unakuwa ni hewa, wewe baadaye unakuwa ni kiumbe ambaye sio mwanadamu kama hivyo umeshikwa na ardhi. Una uwezo wa kupaa, una uwezo wa kumove kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Naamini. Kwa sababu ni kweli naviota vitu ambavyo mimi siviishi. Naota maadui zangu wananikimbiza na paa juu. Yaani ili ndio maana kwamba ili vijana tuweze kuwa wenye akili lazima tufikirie mbali kaka.
Vijana mnafikiria karibu sana, chukueni somo hapa.
Nafikiria mwisho. Yaani kijana anafikiria mwisho. Yaani mimi unapokuja ili nikuelewe, usiniambie swala historia. Niambie mifano ambayo iko hai. Kwa nini naishi leo unaniambia kitu kilichotokea mwaka huko mwaka gani?
Tuzungumze leo.
Tuzungumze leo. Kuna nani amekufa amemtaja Israeli? Okay, da, hilo swali limekaa vizuri sana. Namtofautisha vipi? No, tiba asili ni tiba ambayo inaweza ikasaidia hata jambo ambalo la hospitali. Yaani kwenye asili kuna kila kitu bro. Yaani mimi siliwezi. Ukiona umeenda sehemu ya asili umeshindwa, sema mimi siliwezi. Kuna dawa za malaria, kuna dawa za homa. Nakupa hapa na unapona kabisa. Kuna dawa za mifupa, ile homa ya ndani, homa ya mifupa, mimi naijua. Ile mtu akwambia anajisikia baridi, mimi naijua. Anapona kabisa. Ila kwa sababu umeshawekwa mpangilio kwamba ukiumwa naenda kwanza kajua tatizo lako. Ndio maana hata ambao wanakujaga hapa kama unasikilizaga semaga njoo na kwanza pitia wapi hospitali. Njoo na dokumenti zako wapaonyesha makaratasi yako nini nakusumbua. Ndio maana kuna watu ambao nilikuwa nawatibu swala uvimbe hapa. Nitoaga ile ofa la watu wenye uvimbe wa ndani. Nilisema njoeni na vipimo kutoka wapi? Hospitali. Mimi ofisini kwangu hapa na kipimo cha kipindi nilivyotibu swala la pressure, naambia njoo na vipimo vyako ama tukupime pressure hapa. Kuna watu wanaopima hapo ofisini wanajua. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu vingine hivi vitu viko same same.
Vinaendana.
Vinaendana. Kwa hiyo ukiona tiba umeshindwa kwenye tiba ya asili, huyo mtu ndo kashindwa. Asili bro haijaacha kitu kaka. Yaani asili iko mpaka mfano wa wireless. Kama wewe hapa mic yako iko hapa, ipo kule, hamna waya katikati. Yako majani ambayo naweza kukuelekeza hapa. Mzizi uko chini, alafu mtu umetea juu hapa katikati hamna kitu.
Huko kwa mjini au?
Ipo Mlangamia, ipo kwenye miembe hapa, ipo na Dar es Salaam ipo. Unakuta kuna majani fulani kamba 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 naota juu. Bro yale hana mwanzo.
Yale atafute hana mwanzo. Ili upate mzizi wake kiazi chake inabidi ukalime lile eneo. Lima afu asubuhi damka wewe kuwa wa kwanza. Sehemu ambayo unakuta kuna unyevu unyevu ndio chimba, ndio kuna kiazi chake. Ndio kiazi chake mara nyingi wanakitumia kwenye masuala ya mapenzi, mapenzi ya kuwafunga wanaume, si nini. Unaelewa, wanataka kumfunge mume wako, sio asimsikilize yote, ndio anatumia kiazi chake.
Kumbe inawezekana kumbe mtu akamfunga mume wake.
Yeah. Kaka, kuna kitu ambacho kinashindikana katika ulimwengu. Ila sasa ndo madhara ya kumfunga mume wako, kipato pia kinapungua nyumbani. Kwa sababu unapomfunga anakuwa anashindwa kufanya kazi kama alivyokuwa anafanya. Hata pia katika mazingira ya ndani unamshushia nini? Frequency zake.
Umezungumzia mambo ya mahusiano hapo nikakumbuka kitu pia. Kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wamezungumza kuwa asilimia kubwa pia wanaume pia wanachukua nuksi nyingi sana kutoka kwa wanawake. Nikasema nikifika leo hapa naweza kukuuliza inakuwaje, yani ni process gani zinakuwa zinatokea hapo katikati mpaka wanaume anaenda kuchukua, mwanaume anachukua nuksi kwa mwanamke kutoka kwenye mahusiano.
Mwanamke mwenye nuksi, sio kila mwanamke.
Sio kila mwanamke.
Mwanamke mwenye nuksi, mwenye mabalando ana uwezo wa kushare matatizo na mwanaume. Iko hivi, kwenye jambo la sex ni rahisi sana. Sio, afu ngoja niliweke wazi ili sio kulizungumza na kulizungumza kwako bro, mpaka rafiki.
Ndio.
Lakini kwa mwanamke na kwa rafiki inaenda unaitwa ni namba kwa namba. Kwa muda fulani ukiwa na watu ambao uwezo wao ni mdogo, mnashare shida ambao yeye anakuwa na kuvuta wewe unashuka. Inapaswa ukae na watu ambao wenye level za juu high, ili na wewe uwe high. Sasa iko hivi, mwanamke kwa sababu kuna muda unaweza kukutana naye katika mazingira ambayo ya kikubwa, si ndio hivyo? Muda ambao unafanya lile jambo, muda ambao unapizi, unaelewa? Muda ambao unapizi, automatically milango yako ya kiroho inakuwa iko wazi, na pia milango yako ya kiroho inakuwa iko pale. Mnashare matatizo kutoka kwa mwanamke kuja kwako, kutoka kwako kwenda kwa amshare mazuri, mnashare matatizo ili mshare mazuri na baadaye yeye awe vizuri na wewe uwe vizuri. Lakini mkiwa nini uona matatizo au yeye ana matatizo wewe huna, basi jua yeye ndo anakuletea wewe matatizo muda ambao unafanya lile tendo. Lakini kama ni rafiki, una marafiki ambao wao wana low frequency, una washikaji design hiyo, basi jua moja kwa moja unakushusha uwezo wako wa ndani. Unapokaa nao sio chini ya siku 40. Yaani ushikaji wenu mkawa mmetoka mmeenda mmerudi siku 40. Kama wao watakuwa na low frequency na mambo yako yataanza kushuka auto. Yani sio kama wanakufanyia unafiki, sio kama wanakuroga. Na maana kuna mtu akishafanikiwa akishajipata tu, kuna watu hawataki. Huenda kuna hizi elimu anapewa, anaambia bwana umeshafanikiwa, kuna watu usikae nao. Kuna watu design fulani usikae nao. Ukaa nao lazima urudi, hata kama kufanyia ubaya.
Unarudi.
Labda ukae nao wanyanyue tu moja kwa moja, sio uwaache huko. Kwamba wape hiki unachokijua wewe, waambie ukweli, bwana jamani, ndugu zangu, mimi nimeenda hapa kugeni dawa, fanyeni hivi, fanyeni, njoeni hapa, ushikaji uendelee. Lakini wao wanatafuta 200 hawaipati. Wewe unapata laki unaipata. Bro, siku 40 tu unaanza kusikia vishindo.
Hebu turudi kwenye nini, kwenye wasanii. Ulisha kufanya na msanii yote ambaye ni mkubwa pia kazi na akaja kutoa evidence ya fulani kwa kile kitu ambacho ulishawahi kumfanyia?
Hiyo siwezi kuongea. Siwezi.
Msanii ambaye unatamani kufanya naye kazi,
Hakuna mtu. Yaani kufanya kazi kivipi?
labda Aisha ikuja kuchukua labda tiba, kumpa detail, fanya hivi na hivi na hivi kutoboa, kwa sababu kuna wasanii bwana akiingia sehemu attention nzima ya ile sehemu anakuwa anaichukua. Sasa unajiuliza ni kitu gani ambacho kinakuwa kinatokea pale mpaka anakuwa na nguvu. Unajua anaweza kuja hapa tumekaa hivi akachukua attention nzima, ni kila mtu akaanza kumwangalia, amefika amefika. Kuna kuwa na nguvu gani pale? Tuanzie hapo kwanza.
Akili kwanza.
Akili. Lakini kuna watu wanaamini kwenye ushirikina pia.
Akili yani la. Ushirikina upo lakini pia na akili. Lazima utoe kitu kizuri. Sitaki nizungumzie kwenye engo ya kumzungumzia mmoja mmoja. Yaani labda huyu anafanya hivi kwa ajili ya hivi. Lakini haya mambo ni hapo watu wanafanya na wanafanikiwa. Kwenye masuala ya kwenye engo mbalimbali watu wanafanya mambo na wanafanikiwa.
Hivyo ukisikia msanii anatamba kuwa mimi natumia ushirikina kuweza kufanya vizuri, ushirikina bila kwenda kutambika, siwezi kupanda jukwani. Kwa unakuwa unaamini hicho kitu kwanza kinaweza kutokea?
Watu wanafanya na wanapata na ili ufanikiwe bro. Ukiona mtu amefanikiwa anatambua asili. Yaani ukimwona mtu yoyote anafanikiwa, yoyote yule basi anaitambua asili.
Unataka kuniambia kuwa wasanii watu wote waliofanikiwa kuwa Wamepitia huko.
Sasa huyo nataka kumzungumzie mtu mmoja mmoja. Mtu ngoja nikwambie kitu kimoja, iko hivi. Kila mtu na kile kitu ambacho anakiamini. Unaelewa? Mimi kazi ambayo naifanya napaswa niwe na Yesu ni kwenye ngo gani? No, sipaswi siwezi kusema iko hivi ama iko hivi.
Yeah, fanya huyu ni
No, haiwagi hivyo. Lakini kitu pekee ambacho nakwambia sasa wewe au nakwambia wewe msikilizaji, ili uweze kufanikiwa lazima uwe na high frequency, lazima utambue mizimu ya kuona, lazima utambue asili. Kwa namna yoyote lazima kuwe kuna kitu ambacho unakitegemea, kwa sababu kuna watu hawatamani kuona wewe unaenda. Unatambua hilo? Kuna watu sasa hivi hujafanya chochote lakini hawatamani kuona wewe unakuwa. Iko hivyo. Sio, umeelewa? Kwa iko hivyo rafiki yangu.
kuna mtu usha kumpa tiba. Unajua changamoto pia hazikosi kwenye hizi kazi zetu. Changamoto ni nyingi sana. Changamoto gani ambayo usha kupitia kwenye tiba asili ambayo unaitoa hizi, ambayo pia ilikukatisha ukaona au vipi, katisha hata tamaa kuendelea na kitu ambacho nakifanya?
Mimi hamna mtambo. Akija kujaga kitu ambacho kinafanya kata tamaa. Kaka hakuna.
Hakuna changamoto?
Changamoto ni zipo, lakini sijui mimi nazichukuliaje, nazichukulia kawaida sana kwa sababu ndo naamini kuwa ndo zinakufanya unakuwa. Lakini pia changamoto zangu ambazo nimesha kuzikuta kubwa ambazo zinaniumizaga ni hizi za mtu ambaye anakuja kwako anakuwa anaamini moja kwa moja wewe ndio unamfanya afanikiwe.
Fanikiwa.
Bwana Manyanda huwa anakuja hapa anashindwa kuongea, ama anakuja hapa anaumwa. Yaani kuna watu wanakujaga hapa getini, anatoka kwake ana hali mbaya, anakuja kuongea getini kwangu. Anaamini kwa Manyanda anapona.
Unapona.
Iko kitu akanipigaga simu, bwana Manyanda kuna mtu amefika hapa ofisini amedondoka. Iko kitu kinaniumizaga sana. Kinanitesa sana. Hizo ndio changamoto ambazo nakutana nazo kwenye hii kazi.
Hivi imani pia inamponya mtu?
Kwa imani inakuponya, inamponya mtu.
Sababu kuna baadhi ya watu naona anaamini kitu, nikienda sehemu fulani za kupata kitu ambacho nakitaka, na kweli akienda anafanikiwa. Unadhani nini ambacho kinakuwa kinaingilia pale kati?
Okay, ngoja
Anaweza kuwa hajapewa tiba ile ambayo anahitaji, lakini akaenda kafanikiwa.
sasa ngoja nikutolee mfano mdogo tu. Kwanza imani na nguvu bro. Hakunaga imani pasipokuwa hamna nguvu. Yaani kwa hivyo ukisema na imani hapa nitatoboa, lakini uwe na kitu cha kutobolea, si ndio hivyo? Uweze kusema hapa na imani natoboa, alafu unaangalia itoboke. Iko kitu mtakuwa na matatizo ya akili. Kwa lazima upime kifaa chako ambacho kinatobolea na unatengeneza na imani, kitu kinawezekana. Kwa imani inaendana na nguvu, imani inaendana na ukweli. Nataka nifanye hivi, nikutolee mfano mdogo ili hata mwenye nini ambaye ananisikiliza mwenye uelewa mdogo naye pia aweze kunielewa. Mimi na wewe tuko sehemu ambayo wewe umekatazwa usile, ila mimi nimeamua nisile. Wewe umekatazwa usile na umepelekwa sehemu ambayo hakuna chakula. Mimi nimeamua nisili na nipo sehemu ambayo kuna chakula. Mimi na wewe nani wa kwanza kufa na njaa?
Aliyekatazwa.
Kwa nini?
Kwa sababu anaamini angekula angeishi.
Umesema naamini, umeshatia imani hapo. Kwa kumbe unaamini kwamba yeye anaamini kwamba imani imekataa, imani imefika mwisho kwamba hata kama nikitaka kula siwezi kupata chakula kwa maana nimenyimwa. Huyu mtu atawahi kufa. Mtu ambaye anaamua kwamba mimi sitaki kula, anaamini kwamba hata sasa hivi nitaka kula na kula, huyu mtu atachelewa kufa. Kuna nguvu ambayo inazalishwa ndani yake kupitia imani. Chakula nikitaka kula na kula. Nikitaka kula, ndio maana kuna mtu leo kwamba nilivyokuwa na hela hata sijui nile nini, yani njaa sina. Sasa inasababishwa kuna kitu, ile imani ya kuamini unacho, kuna nguvu ambayo inazalishwa ndani yako ambayo inakuongezea nguvu na energy ya kuendelea kusurvive. Sijui umeelewa? Kwa hiyo una imani chakula kipo. Kitendo cha kuimani chakula kipo, kuna nguvu inazalishwa ndani yako. Kwa wewe utachelewa kufa, tafuta mtu ambaye amekambiwa asile, wewe hauli, hata ukitaka hauli. Na maana nasema hivi, binadamu tuko wawili wawili, kuna wewe wa ndani, kuna wewe wa nje. Wa ndani anakutegemea wewe wa nje. Umpe taarifa ndani kwamba huku inawezekana bro. We nguvu ongeza tu, huku inawezekana.
Nikuulize pia kuhusiana kwenye imani hapo hapo. Kuna watu ambao pia wanaamini kuwa mtu akiwa na kiganja chake cha mkono, ukiwa na M, elfu M, anakuwa na nafasi kubwa sana ya kuweza kufanikiwa. Nikasema nikifika kwako nipate maoni, wewe hili unalizungumziaje? Je, kwenye kiganja ukiwa na elfu M kuna mafanikio yote ambayo unaweza kuyapata au kuna wepesi fulani unaweza kupata kufanikiwa kwenye maisha?
Hapa tupo kwenye imani, tupo kwenye moja kwa moja.
Utabiri.
Alama ya M tafsiri yake ni ukubwa bro.
Mkubwa.
M, X na N Ndio maana shazungumzaga ukiwa na hizi alama 90% watu wenye hizi alama wanapata na changamoto za kutengwa na familia, kutengwa na ndugu, kuonekana wana hela kati ya wana, kutafuta matibabu ambayo yaani mtu anaenda kwa mganga anaenda kuomba matibabu, anagewa matibabu, lakini baada ya kugewa matibabu shida zinazidi. Umeelewa? Unakuta mtu na 90% wanakuwa ni group O, na malazi yao mara nyingi wasumbuliwa na tumbo na mafua, kichwa, watu wenye hizi alama. Inasababishwa na nini? Inasababishwa na ukubwa wao wa ndani. Yaani iko hivi. Wewe nizungumza kwa nini wanaenda kwa waganga wafanikiwi? Sawa sawa, hii ni Range, alafu enda kwa mwenye fundi wa Toyota.
Ni kuhusiana na hii issue ya majini pia. Tumekuwa tunaona baadhi ya watu wanasema kuwa watu wenye maisha ya kawaida hawa, wenye maisha ya kawaida. Sasa kuweka kwenye maskini, maisha ya kawaida. Mara nyingi sana ndio wanapatwa na majini, lakini mtu ambaye ameshajipata tajiri ni ngumu sana kumkuta kanisani anaombewa anaanguka na majini. Ili kwa upande wako wewe una comment gani kuhusiana na?
Kwanza hela haikufikii kama una low frequency. Na mtu mwenye low frequency unaivamiwa na majini. Kwanza bi utambue tu kama yuko. Yaani mtu mwenye high frequency hawezi kuvamiwa na majini. Hela haiendagi kwa mtu kwa bahati mbaya. Haijalishi kaipata kwa njia gani. Sasa mtu tayari ana hela. Tafsiri ya hela ni kutimiza matamanio yako. Na maana hela imebeba matamanio yako yote. Nikitaka gari nanunua, nikitaka nyumba nanunua, nikitaka chochote kupitia hela. Sasa yale matamanio yako hayawezi kutimizwa kama una low frequency. Ili iweze kutimizwa lazima uwe na high frequency. Mtu mwenye high haingiliwi na jini. Yaani wewe hapo una ulinzi huko ndani yako, wewe mwenyewe unao. Sasa wewe ukiwa na roho kaka, hangaika uhangaikavyo huwezi kufanikiwa. Hangaika. Kwa siku ambayo unaifanikiwa, ina maana tayari umekamilika. Wewe una high frequency. Sasa kama ukiwa na high frequency unarogwaje? Mwingine anakuambia ukiwa na hela zina majini, ukiwa na hela jini haingii. No, huyo mmiliki wa hela ndio ana high frequency, jini hawezi kumuingia. Kwa hiyo ukiona mpaka umefanikiwa, basi jua kabisa hakuna mchawi anayekuweza, hakuna jini anayekuweza, kwa sababu hakuna mlima mkubwa na mkali kama kipindi ambacho unaupandisha. Na pale ni rahisi kushushwa kwa sababu wewe mwenyewe nguvu yote iko nyuma, ni udondoke. Kwa hiyo ukiona umeweza kupanda huo mlima, basi jua kabisa huko juu hakuna anayekuweza, umekamilika.
Hakuna mtu wa kukuweza yoyote hapo. Hebu niambie ni clip gani ambayo uliweza kufanya kupitia mitandao ya kijamii ukielezea tiba asili bwana, ikawa na mapokeo makubwa sana, lakini pia utupigie ulikuwa unazungumzia kitu gani?
Klipu kubwa ambayo iliendaga mbali sana, yani iliendaga gumzo, kuna watu walisifia, kuna watu walikandia. Yule kuna dogo fulani wa Zambia ambaye alitoka Zambia kuja Tanzania. Leo alikujaga kwangu, bado yupo kwangu. Kwa hiyo alikuja, namna alivyokuja ilikuwa alikuwa yani yuko kawaida, yani utasema kama mtu ambaye ametoka chumba cha jirani amekuja kwangu. Kweli kitu iliwashtua sana watu, kuna watu walikataa yule sio Mzambia, kuna watu wasema ni Mzambia. Mwisho siku yeye mwenyewe akaja akathibitisha, akaongea Kizambia mpaka kwao. Ile clip ilienda sana. Ilienda kwa sababu kuna watu walipenda na kuna watu walipinga.
Hivi huyo na yule ambaye alitembea kwa mguu ni watu wawili tofauti. Kuna mwingine nimeona pia anasema kuwa alitembea kwa mguu kusiku
Kutoka Geita kitu kama hiko. Kutoka Geita.
akaja huko.
Akaja huko kwa mguu.
Vipi maendeleo yake bado yuko hapa hapa?
Yule ameondoka, yule si huko, yule ameondoka. Yule nilisema hata nitamsaidia kwenye kile ambacho amenifuatia. Ila yule dogo wa Zambia nilisema ni familia yangu. Kwa hata kama akirudi kwao bado ni mdogo yangu, yule kashakuwa familia yangu. Nadhani hata hapo umemuona sule pale amekaa.
Naona yuko pale. Hongera sana kwa kitu ambacho unakifanya, lakini pia uendelee kusupport pia watu waendelee kupata elimu ambayo wanaitoa. Hebu zungumza na Watanzania ambao wanakufuatilia sasa hivi kupitia BinaTv, waambie jinsi unavyopatikana kwenye mitandao ya kijamii, social media na sehemu mbalimbali.
Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii kwa jina Manyanda African Power kokote pale, Facebook, Instagram, TikTok. Pia sehemu ofisi yangu ilipo ipo Kijichi Mgeni Nani, kwa ramani njoo mpaka Mbagala Kuu ama Mbagala Zakhem, panda bajaji za kwenda Mgeni Nani au gari ambazo zinaenda Kigamboni kutokea hapo Mbagala. Utashukia Mgeni Nani, ufike Mgeni Nani, ulizia kwa Manyanda Afrika mpaka ofisini. Niseme tu rafiki yangu, sema niko nateseka rafiki yangu. Miongoni mwa watu ambao wanateseka na wewe pia umo. Bwana. Miongoni mwa watu ambao wanafaulu natamani na wewe pia uwepo. Kitu gani ambacho unapaswa kufanya kwenye maisha yako? Kwanza lazima ujitambue, pili ujijue wewe ni nani. Sasa nataka nikwambie kitu gani ambacho unapaswa kufanya. Tafuta mtulatula. Ule mtulatula ambao unafahamu wewe. Si umeelewa? Ule mtulatula uweke juani. Pia tafuta majani ya mbaazi.
Pia tafuta maua ya maboga, yale maboga kabla halijawa boga ua lake. Yale maua hivi vitu vyote viweke sehemu moja, baada ya kuweka sehemu moja viweke juani, twanga twanga, vikishakauka kishatwanga twanga, hivi vitu tembea navyo rafiki yangu. Miongoni mwa watu ambao wanataka kuteseka nawe pia humo. Fanya hivi rafiki yangu. Twanga twanga, weka kwenye kitambara cheusi, penda kutembea nacho. Inasaidia nini? Inasaidia kukukinga na pia mvuto kwenye hizo shughuli zako ambazo unazozifanya. Lazima ujikinge. Mnielewa? Wabaya, watu wasiokupenda wapo. Inabidi ulitambue kuwa wapo, hata kama wajionyeshi ila wapo. Hakuna mtu ambaye anapenda uwepo wako. Unaelewa? Mimi Manyanda hapa kijana wenu. Kula hiyo uweze kufanikiwa. Asante sana. Niko na ndugu yangu hapa BinaTv.
Yo, mtazamaji wa BinaTv, nadhani umeenjoy exclusive ambayo tumefanya na Manyanda mwanzo mwisho, lakini pia ametaja mitandao ya kijamii. Kama unatamani kupata tiba asili, so endelea kutembelea peji zake, uendelee kupata tiba mbalimbali ambazo anaendelea kuzitoa. Mimi naitwa Baraka TZA, tukutane.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.